Yes, Baraminisho Kasemalu, by the way tuko na Good Master. Mzee ni aje? Uko poa?
Safi, mambo vipi? Niko poa poa mwana.
Hivi unakuwa comfortable kutumia lugha gani? Kiingereza ama Kiswahili?
Mimi naongea tu Kiswahili, Kiingereza siwezi hata kidogo.
Ah, okay. Sawa, hongera bwana, tumeona power yako kwenye namna ambavyo tumempush Pateni. Nataka nijue wewe na Pateni mlifahamiana way back kidogo?
Pateni mimi nilikuwa namfahamu kwa sababu nilikuwa naonaga show zake akifanya. Nilikuwa nabahatika kuona clip zake mtandaoni hivyo. Ila hatukuwa na ujamaa wote, lakini nishai kuona naye mwezi wa Ramadhani nafikiri kama mara mbili hivi. Sehemu tofauti tofauti. Lakini yani hatukuwahi kuwa na ukaribu yani. Yeah.
Okay. Sawa. Pongezi nyingi zipo katika mitandao ya kijamii kama wewe jinsi ambavyo umehusika kwenye namna ya kutengeneza Afande. Kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza baada ya kukutana naye ni pengine ni dogo wa namna gani ambavyo mlivyokutana siku ya kwanza.
Nilikutana naye, mazingira nilokutana naye kwanza, kuna mtu alinitafuta anaitwa Shomishola, huyo DJ wa Dulla Makabila, aliniambia kwamba bwana, mimi na mdogo wangu hapa tupo kwenye harakati za kumtengenezea tengenezea project. Sasa tulikuwa tunaomba project moja utusaidie wewe kwa ajili ya kumsupport udogo, yani project moja niifanye mimi. Kwa hiyo dogo akaja hapa fresh, alivyokuja tu ni mtu fulani mwenye nidhamu sana dogo, alafu ni mtu ambaye ana kipaji. Yeah.
Okay. So kama watu wengi wanavyochukulia kwamba ulikutana naye for the first time baada ya Zuchu vile kupost nini?
Pepa hamna hiyo, unajua jinsi ilivyo, sio kwamba niliona naye baada ya Zuchu, yani baada ya kufanya naye project ile siku ambayo nafanya naye project, tumefanya project nakumbuka hapa si dogo anamaliza kama vile mida ya saa 2 usiku. Yeah. Baada ya kumaliza ile project, baadaye nilivyoingia mtandaoni ndo nikaona Zuchu anamuulizia yule dogo, wakati jimbo sisi tulikuwa tusharekodi kivyetu vyetu na ina verse zote mbili, verse ya kwanza na verse ya pili. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo Zuchu baada ya kuposti vile, mimi nakumbuka alinitafuta LG, alinitafuta kuniomba namba za Paten na Pablo ya alinitafuta, aliniomba namba za Paten, afu pia akawa ananiambia kwamba nataka dogo apige remix, nikamwambia afu ile nyimbo si mbona tulikuwa tusharekodi na verse zote mbili.
LG ambaye ni Pablo.
Kwa hiyo baada ya hapo akampa taarifa Zuchu. Zuchu mimi ndo akanicheki kwa sababu ni sister ambaye nawasiliana naye na tuna kazi zetu nyingine nyingi. Kwa hiyo baada ya kupata hizo taarifa kwa project nimefanya mimi, basi akanipigia mi direct.
Okay.
Yeah.
Sawa. Pengine kuna mtu anataka anajiuliza hapo namna ambavyo amerekodi ile nyimbo. Ulikuja nayo wakati ule clip yake isharuka pale TBC ama before mlikuwa msharekodi?
Nafikiri kabla ile clip. Kabla yani ile clip ilikuwa tayari, clip ilikuwa tayari. Kwa hiyo na clip ilikuwa imeenda sana. Kwa hiyo hata mimi jinsi nilivyokuwa natengeneza beat nilikuwa sitaki kuondoka sana kwenye uhalisia wa ile show jinsi ilivyo. Kwa hiyo nikawa nimetengeneza kama vile ile live show jinsi ilivyokuwa ikifanyika.
Okay. Sawa. Hapo hapo mlivyotengeneza nini ile nyimbo ilikuwa mwanzo ni imbe peke yake ama kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa ameshirikiana naye before?
Nyimbo alikuwa ameimba yeye, kwa sababu alivyokuja mimi nilimuuliza, ushawahi kurekodi sehemu? Akaniambia hakuwahi kurekodi kabisa. Yaani nyimbo ambayo yeye ameiandaa ilikuwa ina verse zote mbili. Kwa hiyo mimi nikairekodi ikiwa ina verse zote mbili bila verse ya mtu yote. Yeah.
Sawa. Nakumbuka kuna siku D-Voice alikuwa amempost yule na kijana mwingine. Jina lake limenitoka kuangusha pale comment kwamba aliuliza nani angushe naye collab. Wakasema wote. Wale vijana wote ni washikaji zako pia ni wadogo zako ambao pia una support.
Hamna tena, hamna siwa nafahamu yani Paten alikuwepo.
Paten alikuwepo.
Unajua mimi niliandika vile kwa sababu moja, kwa sababu niliona wote wanahitaji support. Kwa kuwa D-Voice ni msanii mkubwa, kwa hiyo kama akiwa bless wote wawili itakuwa amewasaidia kwenye kinamna moja ama nyingine. Kwa hiyo nilijibu hivyo kutokana nilikuwa na imani akifanya nao wale wote atakuwa amewasupport.
Okay.
Yeah, sio kwamba wale ni marafiki zangu, hamna.
Okay.
Yeah.
Sawa. Baada ya Zuchu ku bless alikuja kurekodi hapa, alitumia beat. Yaani tupo utaratibu ulikuwaje kutia verse kwake?
Okay. Zuchu ana studio yake, kwa hiyo mimi nilienda studio yake. Nilienda studio kwake, tulienda kufanya kwake.
Okay, na pia Paten alikuwepo.
Nilianza kwanza kwenda mimi, afu baadaye Paten mimi nikamuita akaja pale.
Okay. Tupe session ilikuwaje? Kwa sababu Zuchu pia singeli tunamfahamu anafanya wonders pia. Ilikuwaje session? Kulikuwa kuna ugumu wote pia nini mwanzoni?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu ile idea kama ilikuwa, yani idea ni ngumu, yani ilikuwa sio jambo rahisi yani.
Sio kama idea ambazo zimezoeleka, sijui mapenzi mtu anamwimbia mtu sijui nini, vitu ambavyo yani ni vitu ambavyo mtu ukiamua kuandika unatumia muda mfupi. Lakini sasa ile idea ilikuwa kitofauti. Kwa hiyo mimi nilipofika pale Zuchu nimemkuta na ana verse kama vile tatu hivi ambazo ameziandika. Kwa hiyo katika zile verse tatu tukawa tumezijadili pale, tumeshirikiana akiwemo mimi, LG pamoja na Paten. Katika pale kushauriana shauriana ndo ikapita ile verse. Yeah.
Sawa, so ni kamchakato taka siku nzima kalimalizika.
Tuliondoka asubuhi, yani mimi kwa Zuchu pale hadi nafika hadi narudi hapa studio, narudi hapa studio ilikopo kama saa 11 asubuhi. Yani pale mimi nimeondoka kama saa 10 hivi. Kujumlisha usafiri kutoka kule hadi huku. Nikawa nimechelewa kufika kama yani tulikesha naweza nikasema. Yeah.
Unaweza kushare na sisi pressure ya dogo wakati ndo yuko na Zuchu nini, alikuwa recording nini, hamna hata zile na ambazo kwa unampa bwana wewe msanii mkubwa unajua.
Unajua kitu ambacho nakipenda kwa ule dogo, dogo ana confidence, yani sehemu ambayo ilikuwa akitakiwa labda kumshauri Zuchu alikuwa hafichi chochote. Anamshauri na akiwa na kitu anataka kumwambia, anamwambia bila kuogopa. Ni mtu ambaye mwenye confidence, sio kwamba eti mtu tulifika pale sehemu ya kutoa ushauri nini alikuwa anaogopa. Hapana, dogo alikuwa yuko fresh kabisa, alikuwa anashauri vitu nini ya vitu kama hivyo.
Wewe unabahatika kuonana na D-Voice kama sikosei, si ndio?
Ndio.
Ile ahadi yake vipi ule unaendelea kumkumbusha namna ya kuwapusha wasanii wenzake pia ambao waliwaposti siku zile?
Ndio nafikiri na kuna kazi zimeshafanyika tayari na zipo project tumeshazifanya, sio wale tu.
Na wale vijana wawili.
Yani D Voice campaign yake ni kuwasaidia watu wote ambao wanafanya singeli ambao hawana uwezo. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye anataka kusupport watu karibuni wote wanaofanya singeli, kuanzia maproducer wanaofanya production na wasanii pia vile vile. Kwa hiyo akishirikiana na mimi, kwa hiyo ndo tunafanya hizo project sasa hivi. Kwa hiyo watu wote ambao wanafanya vizuri D Voice atawasupport kwa namna moja ama nyingine, hata kama sio collab. Kuna vitu vingi, unajua support ni vitu vingi, kugawa connection nini hivyo, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna namna Paten alivyo perform juzi kati kwenye Samia, I mean Serengeti Festival. Alikuwa yuko ali surprise watu wengi. Tumeona mpaka naibu waziri Mwana FA pia alishare kwenye posti yake. Kwa mwenendo wake vile performance, ukipewa nafasi ya kumwangalia kama producers, unamwona kwenye level gani baada ya miezi kadhaa kwenye kuperform, kwenye kumaintain uwezo wake wa kuimba kwenye social platform mbalimbali?
Okay, unajua Zuchu mimi yani tukiachana na kufanya kazi ni mtu ambaye namfuatilia muda mrefu na napenda vitu vingi ambavyo anavifanya kuanzia performance zake. Na mimi Zuchu ni mtu ambaye napenda sana kuangalia performance zake kuliko kusikiza nyimbo zake. Ni mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye performance. Uzuri wake kwenye ile show mimi pia nilikuwepo, alifanya kitu kikubwa sana. Na kitu kikubwa ambacho alikifanya kikubwa zaidi tukiachana na performance ni kitendo cha kumuita yule dogo pale kwenda kumtambulisha kwa watu, yani kumkabidhi dogo kwa watu. Ni kitu kikubwa sana, yani amefanya jambo kubwa na anastahili pongezi kwa sababu sio watu wengi ambao wana moyo huo, kwa sababu sisi wenyewe katika tasnia yetu kuna wasanii wa singeli wapo wakubwa, wapo wengi wanashindwa kusupport watu, lakini yeye ni mtu ambaye sio mziki wake, lakini tu ameona dogo ana support, dogo ana talent akaamua kumsupport. Yeah.
Uwezo wake Paten ulionaje? Jukwaa la watu wengi, lakini dogo alionyesha uwezo wa kuhofia wala nini vibe, kama ni mtu ambaye alikuwa na experience, kitu ambacho kimesurprise watu.
Mimi mwenyewe ya unajua mimi mwenyewe mimi ni surprise pia, ni sikutegemea. Mimi nilijua tu atakuwa na kitete kwa sababu lilikuwa ni jukwaa kubwa. Nafikiri na mwenyewe tangu aanze kuimba hajawahi kuperform sehemu kama ile, yani jukwaa kama lile, lakini dogo alionyesha uwezo mkubwa, alifanya vizuri. Yeah, vitu kama hivyo. Okay.
Sasa kuna namna yote unatamani kuwa katika management yake yule dogo Paten, kwa sababu hata ugomvi wao pia wakati unatokea ilikuwa ni masuala ya management. Na hii atakuwa na management ambayo iko strong kwa sasa hivi pia. Kuna namna ambavyo unaweza kumuongoza kwa sababu uko na experience, umekaa na wasanii wakubwa pia wa Singeli.
Mimi nachojua jukumu langu ni kumsupport Paten kwa chochote ambacho mimi naweza kumsupport, iwe nini, iwe hela, iwe kufanya production, yani chochote ambacho mimi nachoweza kumsupport dogo basi nitamsupport, connection, kila kitu. Ya hivyo, ila siwezi kuwa kama vile kwenye management, yani kwamba mimi namsimamia kwa sasa hivi, hapana.
Tunafahamu kitu chote ambacho unakuwa unakitoa kinategemea kuwa na return, si ndio? Tunapokuwa tunatoa pesa kwa Paten tunategemea return. Je, return gani ambayo tunaitaka kwa Paten?
Kwangu mimi unajua watu wanavyotoa msaada, kuna misaada mingi mingi, kuna wengine wanatoa ili baadaye wapate vitu kama hivyo wanavyosema asilimia sijui nini.
Kwangu mimi kwa dogo, mimi nimeamua tu nimbless aende apate maisha yake, basi naye asaidie familia yake.
Okay.
Yeah.
Sawa, kivyovyote vile naamini hili siwezi kuliepuka kukuuliza. Sasa hivi Tanzania imekuwa watu wamegeuka pia. Wanasema pengine pia tu wamuonee huruma na kumshika mkono pia Sergeant. As a producer ambaye unasupport vijana, unaweza pia kumshika mkono Sergeant kwa hiki ambacho kinachoendelea.
Ndio ndugu yangu, yani mimi namsupport mtu yote anastahili. Kwa hiyo hata yeye Sergeant itafika tu time nitamsupport. Kwa hiyo mimi najua hao wana ugomvi wao, sio ugomvi wao na management walizokuwa wanafanya, mimi ni vitu ambavyo sio husiani navyo. Yani mimi nipo kama producer. Kwa hiyo mimi Sergeant nitafanya naye kazi na Paten pia nao nitafanya nao kazi wote. Ugomvi wao mimi haunihusu hata kidogo.
Lakini kama vile Tanzania wanampa mzigo ambao hawezi kuhimili yule mtoto.
Unajua hivyo vitu vinatokea, ni mambo ya kibinadamu, yani ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo ni mambo tu ambayo yanatokea. Kwa hiyo nafikiri kuna time tu itafika watu watamuelewa dogo na watampa nafasi kama vile walivyompa nafasi.
Okay.
Yeah.
Sawa, nataka tumalize na hili la mwisho kabisa kwa kumalizia. Unatamani kuwaona wakirudi tena pamoja kuwa kama The Crew kundi vile?
Ndio, kwa sababu mimi nakuaga, mimi sipendagi sana mambo ya ugomvi. Kwa hiyo ikitokea watarudiana, wataendelea kufanya project kama mwanzo, jambo zuri pia. Yeah.
Okay.
Yes.
Sawa, kwa kumalizia hapo unaweza hata ukagonga hata kinanda kidogo hivyo una create ile beat.
Ile sababu process inabidi niwasha mashine.
Hata kinanda.
Okay. Sikumbuki ile ilikuwa kodi gani, nakumbuka ilikuwa hivi.
Sio simu yangu.
Simu ya dogo ya Ngajupa. Basi mic labda uweke hapa. Yaani hii hapa nimepiga chords ambazo nimezipiga, lakini mimi sio mtu ambaye huwa nakumbuka kumbuka sana vitu, labda ningefungua data hapa ndo ningekumbuka vitu nilivyofanya, ila hii nakumbuka ndo key ambayo alikuwa ameimbia hii. Ilikuwa inaendana pamoja na ile performance yake alikuwa akifanya siku ile. Alipita humu yani kwenye kodi hizi. Yeah, ilikuwa hivyo.
Ah, kwa bado ile afande nini nini.
Tulipita kwenye kodi kama hizo.
Kwa hata singeli pia lazima utumie hiyo inaitwaje kinanda, si ndio? Nihitaji.
Sio wote wanaofanya hivyo. Sio wote ambao wanafanya hivyo, na maproducer sio wote ambao wanatumia kinanda. Maproducer ambao mimi wengi nimewashuhudia wanafanya production ya singeli. Watumii kabisa kinanda, lakini mimi ni kitu ambacho nakitumia, na nyimbo zote ambazo touch zote ambazo nasikia kwenye nyimbo vyote mimi huwa natumia kwa kupiga live. Watu wengi huwa wanatumia kuchora kwenye kompyuta. Natumia. Ndio maana ukifika hapa na ndo kifaa ambacho nakipenda kuliko vyote. Na vinanda sio vitatu sio vingapi, yani napenda sana piano.
Kila kinanda kina kazi yake.
Yeah.
Ushamkutanisha Dulla Makabila mpeleke kidogo kwa ule mganga wake pia.
Nakumbuka hizo siku ambazo nasema nishai kuona naye dogo, kuna kipindi nishai kuona naye kwa Dula pia. Na ni rafiki yake pia Dula.
Kana Dula kana mchango kwenye mambo yetu ya.
Hilo sijajua sasa ndugu yangu. Yeah.
Sawa, na mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Pamoja sana ndugu yangu.